Hello, my beautiful people, dear friends, I'm here again. Zanzibar, here we are. Tanzania tumefika. Anyway, my good people, kama umekuwa ukiomba mara mbili tatu, unaongeza double. Maana ile safari imeanza na ni safari yenye inatuhitaji sisi wote kama mafans, kama team Senior Dave. We need to pray a lot for these people. We need to pray for this team. But mimi chenye nilishangaa, nimeona only 3. Nashangaa, where are the rest? Na tulikuwa tumesema that woman aende asiende. By the way, ilikuwa in doubt, but angeenda kuna mahali angesaidia. Maana yule angesaidia kuonyesha team Senior Dave mahali mafingumu hapo. But anyway, hatutaki kuongea mengi, hatutaki kuanza kusema oh this have happened, this what that. Let's just pray first for this team. Na kama hujani subscribe pia subscribe, uendelee kubarikiwa na Mungu aendelee kuwa nao. Anyway, my good people, tuliamua kuwa vitisho za Bravo hazituhusu. And that's what I can say, I can tell Senior Dave. Senior Dave, mambo ya Bravo achana nayo. Just focus to Zanzibar. Maana tumeona Bravo yeye ako hapa tu Dar es Salaam. Hapo ndo aliweka full stop na ango ya Chambe. You focus direct to Zanzibar na uende na aim. Unajua kuna ile time unafanya jambo na ukifanya jambo unalifanya ukiwa na target. You say that I'm targeting this one. And that is the spirit we want this team to go with in Zanzibar. Msiende huko Bravo akaanza kuwa confuse, mkaanza kutafutana na Bravo, mkasahau ni nini mlienda kufanya huko. Maana I'm very sure Senior Dave hawezi enda Zanzibar wakaenda kukaa mwezi mzima. Huko si kwao. Huko ni nchi ya wenyewe. If it's a mission, go direct to what you are going to do there. Mlikuwa mnaenda kumalizana na mafi ngumu, go direct to mafi ngumu. Bravo huyo ni kitu kidogo sana. Hiyo ni kitu tunamaliza na siku moja. In the moment mkimaliza mafi ngumu, Bravo hata atapotea. Ile kutoroka atatoroka, sijui atatorokea wapi. Anyway, my good people, the mission ni yetu na tuiombe, na hii ni kwa sababu ya kuwasaidia wenzetu. We are not sure if wako Zanzibar, maana tulikuwa tumeambiwa kuwa wamepelekwa kina Elvis, Charles and of Cyprus. But from now, kaa makini, kaa macho, we are going to know everything. All the going, we are going to know. Let's pray for our own, tuwaombee safe flight, wafike salama, wakuwe sawa. Yeah, also we pray for them for good health. Maana unajua kuna unaweza enda mahali ukapata shida hadi ukasema heri hata singekuja. So tuwaombee sana wakuwe na good health kwanza. Then from there vita zingine hizo, hao watu wakiwa wote watatu, we know that they are going to do good work. Ni watu ambao tumewaamini. Mnaona hata chenye wamefanya hiyo. Unajua ukiona mtu, you judge somebody from what he or she has done. Unaona wamempiga yule mganga mwenye tulikuwa tunaogopa until now ni mtu amebadilika, ameacha uganga, ni mtu ambaye hasumbui watu tena. Meaning hao watu ni watu tumetuma na ni watu tumeaminia. Wakifika pale, they are going to do away with mafingumu. Doing away with mafingumu, we know that now everything is done. Tutawapata wenzetu Na Bravo atakuwa ameisha sana sana, this man called Bravo. By the way, mimi simpendi kabisa. Kama kuna mtu sipendi ni Bravo na hiyo kiburi yake ya shilingi 8. Sasa alisikia Senior Dave wanaenda Zanzibar, Senior Dave wameingia online, wamechanga wanaenda Zanzibar, akasikia vibaya, akasikia wivu, akajibeba mbio mbio Zanzibar. Bravo. Anyway, ya Bravo nayo imagine. Alafu anaenda huko kuongea ujinga ati wewe unategemea tu kuchangiwa ndio. Alikuwa anataka ategemee wapi? Anyway, Bravo ashakimbia na zile hata mimi nilikuwa nishawaambia na video ya hapa nyuma kuwa ile ni njia ya kutusupaisha tu. Ile ni kitu walikaa chini wakapanga, maana wamemuogopa. Even from that time, mnakumbuka ango ya Chambe akimwambia Bravo kuwa Senior Dave ni mtu ako na nguvu mingi sana, nguvu zake ni mingi. Ile mnakumbuka ile time akimwambia lazima tuendee nguvu zingine Mombasa, meaning hata ango ya Chambe hata kama amebebwa bebwa hadi Tanzania, ye pia anamuogopa Senior Dave. Na in the moment akisikia ati Senior Dave anamkujia, yule hata ataanza na miguu, haezi hata ngoja huyo Bravo. Tutamsikia tu ameanza na mguu kurudi Kenya. Ni ile sasa ni dili yao wamepanga, wakakaa chini wakaambiana kuwa sisi acha tukae hapa Dar es Salaam tuendelee kusupaisha Senior Dave afikirie kuwa Mafi Ngumu ako hapa ili asije akaenda Zanzibar kumwangamiza babu Mafi Ngumu wao. But in the moment I'm very sure akijaribu tu hata Senior Dave ajaribu kumwambia kuwa we are coming for you there. Ango ya Chambe anaanza na miguu, mtampata na miguu mbio akitoroka. Do you remember vile alitoa mbio kwa studio? Aliona tu yeye hata hakungoja, ili hata Bravo alijichocha, akajifanya mwenye nguvu, akajifanya mwenye anajua kupigana, but finally akaangamizwa. But muliona yeye na Chambe in the moment they sensed danger, ile mbio walitoa ni mbio ambayo hata haieleweki. But anyway, me what I know is that this Bravo is going to die. Maana ile siku yenye Senior Dave watafika Zanzibar kabisa, wawaone Mafi Ngumu waone kuwa ndio huyu Senior Dave amefika Zanzibar, the next minute I'm going to die. Ah, Bravo, you are gone. Yes, maana Bravo amekuwa akijificha, akimdanganya, akimwambia kuwa I'm going to give you a sacrifice. Na unajua sacrifice yenye Mafi Ngumu anataka ni sacrifice ya damu, na hiyo sacrifice ni ya Bravo. But Bravo anajaribu kuepa, anajaribu kujificha kabisa ili hii sacrifice isije ikawa ati ni yeye amwekelee Charles na Officer Ibrahim. But now in the moment itakosa. In the moment Mafi Ngumu ataona kuwa Senior Dave na team ndio wamerand Zanzibar. Ah, Bravo, you will be done. Hiyo ndio siku tutasema rest in pain Bravo. Kufa potelea mbali. Maana yeye ndo atatolewa kama sacrifice, yeye ndo Mafi Ngumu ata sacrifice kujikinga ili asiweze kupatwa na Senior Dave. Anyway, my good people, if you have not subscribed for me, kindly do so. You be blessed. Niekee like yako hapo kwa hiyo video, like tu, finya tu hapo kwa like, hata si kazi ngumu, afinye tu hapo, enda hapo kwa subscribe, fungulia notification, tuendelee kuwa pamoja, muendelee kubarikiwa na ninawapenda sana.